Sasa tuje kwenye kipengele cha mwisho ambacho ni hitimisho, lakini ndio unahitaji kufungua masikio zaidi. Jinsi ya kumpinga shetani. Hapa nataka ujue kwamba ni kanuni za kiungu ndizo zinazotumika, si mabavu, si mitulinga, bali ni kanuni za kiungu. Tuliposoma katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8, tulisoma basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kwa hiyo kanuni za kiungu ziko katika kumtii Mungu kwanza, alafu ndio umpinge shetani, alafu umkaribie Mungu kwa kiasi cha yeye kukukaribia wewe pia. Huo ndio msingi wa hayo maandiko. Kumtii Mungu kwanza. Kama hujamtii Mungu na hujamkaribia Mungu na Mungu akakukaribia wewe, alafu ukampinga, atakunyonga. Kwa sababu unakuwa huna mamlaka, unakuwa huna ulinzi, unakuwa huna uhusiano makini na Mungu. Kwa hiyo unakuwa aimless, huna mwelekeo na atakubamiza tu. Ndio maana kabla ya kuchukua hatua dhidi yake, jipange katika kanuni za kiungu. Na hapo nakwenda kukupa kanuni ya kwanza ya kiungu ya kumpinga shetani. Kanuni ya kwanza ya kiungu ya kumpinga shetani. Kanuni hiyo ni kuwa na kiasi na tahadhari. Kuwa na kiasi na tahadhari. Katika ile waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 tulisoma mstari wa 7 na 8. Sasa mstari wa 8 na urudia, waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 8 anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Sasa nikupe tafsiri ya maneno haya matatu: kiasi, kukesha na mshtaki, ili uelewe, upate maarifa, ujue kuwa na kiasi na tahadhari ni maneno yanayotokana na tafsiri ya maneno haya matatu. Kiasi maana yake kuna neno la Kiyunani linaitwa nefo. Nefo maana yake kujiepusha na mvinyo, kutokulewa, au kuwa na akili timamu, au kujizuia na vishawishi. Anaposema muwe na kiasi, maana yake kaa mbali na vileo. Hakikisha akili yako ni safi. Hakikisha unajizuia au unajilinda au unakuwa makini na vishawishi. Vishawishi. Hiyo ndio kiasi. Neno kukesha ni grigoreo. Grigoreo maana yake ni kukaa macho au kuwajibika au kukaa katika hali ya tahadhari. Kukaa katika hali ya tahadhari. Kwa nini? Tukienda kwenye tafsiri ya mshtaki, antidikos. Antidikos maana yake neno la kisheria katika enzi za Kirumi, zikiwa na maana ya mpinzani katika chumba cha mahakama, yaani mtu anayewasilisha madai au mashtaka rasmi mbele ya sheria ili anayemtuhumu apewe adhabu kali. Ndio mshtaki, na ndio neno limetumika hapo kwa shetani.
Kwamba ni mshtaki dhidi ya waaminio, hasa wanaponaswa kwenye mitego yake. Alafu anakwenda sasa kupeleka madai wapewe hukumu kama ya kwake, anataka waende naye jehanamu ya moto. Sasa kuwa na kiasi na tahadhari ni uamuzi ambao unaufanya kama mtu aliye vitani. Unakuwa standby 100%. Hiyo ndiyo kanuni ya kwanza ya kiungu. Kanuni ya pili ya kiungu ni kuvaa silaha zote za Mungu, ambayo tumeisoma katika Waefeso 11, tulikuwa mpaka na semina ya kuvaa silaha. Kwa wale mliohudhuria mnakumbuka, siwezi kurudia kutafsiri hiyo, muda sina. Lakini hiyo Efeso 6:11 imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kama ningetafsiri Kiswahili cha kisasa kutoka kwenye Kiyunani, ni kama anasema vaeni silaha zote za Mungu ambazo ni maagizo yake, ambayo ni kama silaha za hali ya juu za askari mwenye silaha zaidi ya moja au mwenye silaha nyingi, ili mpate kuweza kufanikiwa kupinga, kwa maana ya kutengua mitego yenye hila zote na mikakati ovu na mbinu zote za udanganyifu wa Ibilisi. Kwa hiyo unaona hapo si mchuano wa kimwili, ni pale unapokuwa umezingatia kanuni za kiungu, ikiwa ya pili ni kuvaa silaha zote za Mungu. Usipungukiwe silaha hata moja. Ukipungukiwa silaha moja, maana yake mlango huo ni wazi na adui atakubamia katika mlango huo. Kanuni ya tatu ya kiungu ya kumpinga shetani ni kuongeza viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu katika ibada. Kuongeza viwango vya ujazo wa Roho katika ibada. Hapa ina maana ya kuna ambao tayari wamekwisha kujazwa Roho Mtakatifu, na wanapokuja katika ibada kwa maana ya kusanyiko, watumie fursa hiyo kujazwa tena au kujazwa upya nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio ambayo imeandikwa katika Efeso 5:18 mpaka 20. Efeso 5:18 mpaka 20 imeandikwa, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona hapa anazungumzia msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Nilikuwa nasikiliza, natazama mjadala fulani mahali fulani kwenye TV fulani, walikuwa wanazungumzia, je, ni dhambi kunywa pombe au kulewa ndio dhambi? Sasa nikawa nasikiliza, nikaona kuna siasa nyingi, nikajua wote hawa ni walevi kabisa, ingawa wanajifanya kwamba hawataki, najua na hujazuiliwa kunywa, isipokuwa tu kunywa kupita kiasi ndio imezuiliwa. Kwa hiyo inaruhusiwa kunywa kidogo, kunywa kidogo, inaruhusiwa kunywa kidogo. Sasa mimi nataka niulize, ufisadi ndani ya pombe huwa unaingia saa ngapi? Kwenye nusu gilasi au gilasi nzima? Au maana anasema msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi ndani yake. Kwa hiyo ndani ya mvinyo au ndani ya pombe. Maanake hao wanaozungumza hivyo wanazungumzia mvinyo kwa maana ya divai. Lakini kuna aina nyingi za pombe, mpaka chang'aa, mpaka dadi, mbege, Ziko nyingi sana, pombe zote ziko nyingi sana. Dhambi ni kulewa au ni kunywa? Mimi nikuulize, unahitaji kunywa sumu kiasi gani ili ikuue? Ulambe kidogo au ubugie nyingi? Sumu ambayo ni sumu halisi, ile tu kuonja umemaliza. Macho yanaangalia juu. Sio wingi unaoleta ufisadi katika pombe. Ufisadi uko ndani ya pombe hata kabla hujainywa. Unapoonja tu umeonja ufisadi, sio umeonja pombe, umeonja ufisadi. Ni kama zinaa. Unasema zinaa hivi, kunyonyana kidogo ni dhambi, au kushikana shikana kidogo ni dhambi, au ni mpaka lile tendo lenyewe lifanyike ndio dhambi? Kwa taarifa yako, hata tu kumtazama mwanamke hujamwambia jambo, huku moyoni ukasema ningepata nafasi, tayari umeshazini naye moyoni, umeshanajisika. Ni wakati gani anasema msizini? Na Yesu anasema imeandikwa msizini, yani mpaka lile tendo lenyewe. Lakini nawaambia hata kuangalia kwa hapo, naambiwa vijana, vijana mpo, wanaume tupo. Nilikuwa nafundisha semina ya ndoa tarehe 7, ilikuwa semina nzuri sana na tulisuguana vizuri sana kwa maana ya kimaarifa, ingawa tukumaliza, ilikuwa ni utangulizi tu. Kwa hiyo nilikuwa nawaeleza tu kwamba kimaumbile mwanamke ameumbwa kutumia hisia. Kwa hiyo ili tamaa zake ziwake lazima ashikwe, na kama si kushikwa lazima aambiwe maneno yanayogusa hisia, na hasa ya uongo. Sasa mtu akikwambia bwana wewe mzuri sana kuliko wote, mimi mke wangu ndio mzuri kuliko wote, huo ndio sio uongo. Lakini siwezi kumwambia mwanamke mwingine yeyote hata kama ni mzuri. Nitanyamaza kimya tu. Hata kama umevaa vizuri, nitanyamaza kimya tu. Sio ukasema huyo hana upendo. Huyu jamaa hana ushirikiano. Sina ushirikiano kwenye unavyoonekana kimwili, ila ukiwa vibaya, ukipitiliza mipaka, hilo ni somo jingine nitasema. Lakini sina maana nikisema mmependeza. Kwa mfano nikisema jamani mmependeza, kweli mmependeza, mkionekana mmependeza kabisa, mmependeza, na naishia hapo. Sitaki kusogea zaidi ya hapo, kwa sababu nikitaja upendezaje maana yake na kutofautisha na mwingine na kulinganisha na mwingine, wakati kila mtu yuko kivyake. Kwa hiyo nikawaambia kimaumbile mwanamke ameumbwa kutumia hisia. Na kwa habari za kufikiria mambo ya ngono, mwanamke kwenye ubongo wake mambo ya ngono ni kama 5% hivi. Yaani kufikiria mambo ya ngono ni kama 5%.
Mwanamme kufikiria mambo ya ngono, na hapo sio dhambi, nasema kufikiria tu mambo ya ngono kwenye ubongo wake ni 95%. Kwa hiyo tunapambana kweli. Tunapambana kweli. Anaweza akakutazama hivi, wewe ukafikiri kwamba anakuombea, lakini hata kama anaomba anapiga kumbe ngumi, kusema zile ngumi tayari ameshaangalia, ameshaingia, sema shindwa shetani, shindwa shetani. Ndio maana vijana ambao hawajaona kuolewa, hasa wavulana, kwa upande wa wavulana wanapata tabu sana. Anambia, mbona jamani mimi wokovu wangu umenishinda? Manake kila saa tu mawazo hayo yanakuja, naota, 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 naota. Sasa utaota sana. Ni nini unachotakiwa kufanya? Kwa sababu ubongo ni mlango ulio wazi, ni dirisha ambalo halina pazia. Lakini tunapozaliwa mara ya pili, tukajazwa Roho Mtakatifu, tukaanza kumpa Roho Mtakatifu viwango vya juu vya ujazo, kwa kadri unavyojaa Roho Mtakatifu kwa wingi na kwa kadri unavyojaa neno la Kristo kwa wingi, ndivyo unavyokuwa na uwezo wa kuresisti, wa kupinga vishawishi vinavyoingia katika akili yako. Inakuchukua muda. Kama huna viwango vinavyoongezeka katika ujazo, utapata tabu sana. Na shetani anajua hilo, anajua huombi, huneni kwa lugha, hufungi, husomi neno. Basi yeye anayaleta tu, na mengine nayo kwenye handset yako, kwenye simu yako, sijui zinaitwaje hizo smartphone nini na nini. Kila saa tu ukifungua tu unatafuta ngono, unatafuta picha hizi, ukiona huyo mwanamke gauni, sijui ni gauni, sijui ni sketi, sijui ni kaptura imeishia huku, wewe unaangalia hapo, unaangalia hapo, unaangalia hapo. Ukiona unaangalia hapo, unaangalia hapo, unatafuta nini? Ujue kwamba ndio ubongo wako unaupa nguvu ya kukukandamiza katika mawazo machafu. Lakini ukisha kujaa Roho Mtakatifu, ukaongeza viwango vya ujazo, utashangaa badiliko linalotokea ndani lina nguvu ya kushindana na huo uchafu, na usiuentertain tena katika mawazo yako. Kuongeza viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu wakati wa ibada ni muhimu sana. Ndio maana tunasisitiza, ukiokoka hakikisha unajazwa Roho Mtakatifu. Nikija kwenye sehemu ya 4 ya kanuni za kiungu za kumpinga shetani, hii ni kudumu katika mikesha ya kuomba katika Roho. Kudumu katika mikesha ya kuomba katika Roho. Efeso 6:18. Efeso 6:18 nasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Hapa yanahitajika maombi ya pamoja ya mara kwa mara. Tumeweka mifumo ya kuomba hapa. Kuna maombi ya mnyororo, kuna maombi ya mikesha Jumatano, Alhamisi, kuna maombi ya mkesha kila Ijumaa. Huu unakuwa na maombezi ya kufunguliwa na uponyaji. Na siku hizi tuna mtandao wa maombi ya kunena kwa lugha saa 10 kamili mpaka saa 11:30, unaitwa Clubhouse Operation Hakuna Lisilowezekana. Hakuna maombi yenye nguvu kama hayo ya saa 10 usiku mpaka saa 11:30. Hiyo ndio Unapambana moja kwa moja na kilele cha nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Na unapokuwa umefanikiwa katika eneo hilo kwa muda mrefu, sio kwa siku mbili au kwa wiki, kila unapoomba utakuta matokeo yako ya kila siku yanabadilika. Kwa sababu mapambano yako, unapokutana na upinzani mchana, usidhani kwamba huo upinzani umetokea wakati huo, umesukwa na shetani kutoka kuzimu kabla. Hapo tu ndio umetekelezwa. Unapoomba alfajiri, na Yesu alikuwa na tabia ya kuomba alfajiri. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anapokea nguvu upya, ili kwa nguvu hiyo apambane na kuzivunja na kuziharibu kazi za ibilisi mchana kutwa, kwa sababu alikuwa amepambana alfajiri. Wakati mwingine alikesha. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mtandao ule, tunapoomba pamoja kwa kunena kwa lugha, hicho ni kikosi chenye silaha nzito inayoangusha silaha za mabomu ya maangamizi katika ngome za adui. Na usije ukashangaa unabamizwa ghafla, panya anadondoka, wewe unafikiri ni panya, sio panya. Au unapata misukosuko. Lengo ni ili uvunje ratiba, na hasa ukilala vibaya. Yaani umepata changamoto zimekugusa hisia, kwa hiyo umelala ukiwa hauko vizuri. Ndio maana unatakiwa kabla ya kulala uwe umetengeneza, umesafisha nyumba yako kwa kuomba katika roho, ili ulale ukiwa umetulia mikononi mwa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayekupa ulinzi huo. Kuna watu wanaoota ndoto mbaya. Ndoto nyingine ni kwa sababu ya hazina mbovu iliyo ndani ya akili zao. Ndoto nyingine ni mashambulizi ya adui baada ya kushindwa kufanya makao ndani yako. Kwa hiyo anatupa mishale ya mbali kwenye nafsi wakati umelala. Kuzishinda zote hizo ni kuongeza viwango vya ujazo na kudumu katika mikesha ya kuomba katika roho. Tukiwa tumejipanga kwa viwango vya juu katika haya niliyoyataja, hizi ni kanuni za kiungu, ndio utaona Mungu kwa karibu kuliko unavyodhani hivi sasa. Haina maana hutapata changamoto tena. Kwa taarifa yako, changamoto zinaweza zikazidi zizidi, ili uchanganyikiwe, mbona nimenena kwa lugha lakini ndio mambo yanazidi kuwa mchafukoke. Kwa nini imekuwa hivi? Maana una mawazo, ukinena kwa lugha sana mambo yanakuwa mazuri sana, mambo yananoga sana, hayanogi sana. Kwa nini? Kwa sababu umeshaumiza ngome za adui, lazima naye ajibu mapigo. Shetani, silaha ya kwanza ya kumpinga ni kumpuuza pale anapoleta mashambulizi dhidi yako. Neno kumpuuza sio kumdharau kwamba nakupuuza. Yaani ni kuto kuyapa nafasi mashambulizi yake katika moyo wako. Kama ni changamoto imetokea na inatikisa imani yako, ujue kwamba hilo ni zoezi Mungu ameruhusu ili likukarabati kiroho, uongeze viwango vya ujazo. Na wakati mwingine Mungu anaporuhusu hivyo anakuamini.
Anajua hilo utapita, utashinda. Unaweza ukapigwa mweleka lakini ukanyanyuka, na ukinyanyuka unampiga yeye mweleka mara 10 zaidi. Neno mweleka ndio neno hili kushindana. Ni mashindano ambayo zamani yalikuwa yanafanyika kwa mieleka, mashindano ya mieleka. Wale majitu wanaochuana kwa mieleka, kumenyana, yani wote wana misuli, wote ni majitu alafu wanakamatana na kila mmoja anataka ambamize mwenzake chini ili aonekane ameshinda. Ndivyo tunavyomenyana na shetani katika ulimwengu wa roho. Tunapokuwa tumekusanyika katika ibada kama hii, wakati wa kuomba, tukachochea kuni za kunena kwa lugha, maana yake hapo tunapasha misuli moto, tunapasha misuli ya roho ya kumenyana na adui, ili pale ambapo atakapokuja, manake yeye ndiye anatafuta, sisi hatumtafuti, anatutafuta. Anajua maisha yetu, anajua maeneo yote, anajua hata maeneo ambayo tuko dhaifu, na anatumia maeneo dhaifu kutubana katika maeneo hayo. Roho Mtakatifu anasema na wewe mchana wa leo, wewe hupashwi kubanwa na shetani, wewe hupashwi kukabwa koo na shetani. Wewe unatakiwa shetani anapoleta mikono yake anakutana na moto, anaondoka kwanza. Ndio maana ya mpingeni naye atawakimbia. Inatakiwa shetani akitokea, yani ikiwa na maana jini, pepo, kinyamkera, whatever kinaitwaje, vitakavyokuwa ni pepo tu mchafu, anapokuja kwako anakuja kujaribu, lakini hajui ni kiwango gani wewe umejipanga. Lakini ukiendelea kujaa Roho Mtakatifu, huo ndio wakati wa wewe sasa kuweka roho yako katika kiwango cha kujazwa upya. Wewe ambao ni mara ya kwanza hujajazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atashuka juu yako